Kumbuka Bwana kukutana na mahitaji yetu, maana tuwahitaji. Najua ya kwamba Bwana hutapita mtu ndani ya ibada hii mchana wa leo. Ombi langu ni kwamba Bwana ukabariki neno lako, maana ni wakati mwingine tena tuendapo kuingia ndani ya neno lako. Mungu ukatubariki, tufungulie milango na madirisha. Ninaomba ufunuo na ufahamu wa neno lako Bwana. Naomba hekima na maarifa ya Roho yako Mtakatifu ikachukua usukani nafasi ya kwanza tunapoketi na kusikia sauti yako. Zungumza na maisha yetu, sema na nyumba zetu, sema na taifa la Kenya, sema na ulimwengu kwa ujumla. Tutapata kujua na kukugeukia wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Asante Bwana mabwana, nimealika roho ufunuo ndani ya neno la Bwana katika jina la Yesu. Nimetakasa neno hilo kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu katika jina la Yesu. Nitumie kama chombo chako kusema na watu wako. Najua kwamba utaponya mtu leo, atafunguliwa mateka kutoka katika nchi ya utumwa katika jina la Yesu uliye Kristo Bwana na Mwokozi, ninaomba kushukuru na kuamini. Kwa Biblia yako katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura yake ni ya 3. Geuka kulia na kushoto, utazame kama kuna jirani yako hana Biblia. Hapo ndipo palipo na ujumbe wetu siku ya leo. Yoshua sura yake ni ya 3. Nataka kuanza kusoma pale mstari wa kwanza, na bila shaka Mungu ataenda kutubariki. Yes. 1 2. Yake ni ya 3, naanza mstari wake wa kwanza, na Mungu atubariki kupitia neno hili mchana wa leo katika jina la Yesu. Mtu anisaidie kusema amen. Sema amen kubwa. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Sema wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya malango, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu likipita, hapo ndipo mtakapolifuata. Lakini kabla ya kuona sanduku, msiende kwanza, mtatulia hapo hapo. Bwana apewe sifa. Mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani na Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Mstari wa 4, lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku. Kuwe na nafasi, kuwe na space kama dhiraa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado, hamjafikia hiyo geji, hamjafikia hicho kiwango, hamjafikia hapo.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni. Sema jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu. Maana Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Liinueni. Yoshua akawaambia makuhani, liinueni sanduku la agano la Bwana. My God, nataka kuinua sanduku la agano la Bwana siku ya leo ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha yako, na kuvuka mbele ya watu wote. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akawaambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote. Siku ya leo Bwana nitaanza kukutukuza. Bwana akamwambia Yoshua ya kwamba kutoka siku ya leo nitaanza kukutukuza. Yuko Mungu ambaye atakwenda kukutukuza, hata kama watu hawakutukuzi, lakini kuna Mungu ambaye atakwenda kukutukuza na ataanza kukutukuza kuanzia siku ya leo. Israeli wote wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe, na kama nilivyokuwa pamoja na Musa. My God, na kama nilivyokuwa pamoja na Musa, Israeli wote watajua ya kwamba nimekutukuza na niko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Nawe uamuru hao makuhani walichukue sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani simameni. Mtakapofika katika ukingo wa maji simameni kwanza katika Yordani, simameni kabla hamjaanza kuvuka. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili, sema kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu. Kwa jambo hili mtajua kati yenu, mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yuko kati yenu. Mwambie mwenzako, kwa jambo hili utajua Mungu aliye hai yu kati yako, na ya kuwa hatakosa kuwaondolea mbele yenu Mkanaani na Muhivi na Muhiti na Muhivi na Mperizi na Mgirigashi na Muamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Jesus Christ. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la agano la Bwana Mungu, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Maji yatasimama kama chuguu, wakati nyayo za makuhani waliolibeba sanduku la agano la Bwana zitakapokanyaga mto Yordani, maji yale yatasimama kama chuguu, yatasimama kama chuguu, yatasimama kama chuguu. Shetani atasimama, mashambulizi yake yatasimama kama chuguu, majaribu yatasimama kama chuguu, visirani zitasimama kama chuguu, mikosi itasimama kama chuguu, laana itasimama kama chuguu, magonjwa yatasimama kama chuguu.
Itakuwa wakati nyayo za makuhani wenye kubeba sanduku la agano la Bwana Mungu wa dunia yote zitakapokanyaga katika maji mto Yordani, ndipo maji yatakaposimama kama chuguu. Hata itakuwa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani wakalichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hufurika, hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa kama chuguu, yakawa kama chuguu. Mbali sana huko Adamu, mji ule uliokuwa karibu na Sarethathi, na maji yote yaliyoteremka bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Jeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka pale Yordani. Ya leo kuvuka Yordani. Mgeukie tena mwambie utavuka hiyo Yordani yako. Hiyo Yordani iliyo mbele yako utavuka leo. Leo ni siku ya kuvuka Yordani. Ilikuwa safari ya wana wa Israeli wa Musa ikapita kuongoza wana wa Israeli wakielekea Kanaani, maana safari ilikuwa ndefu sana, na safari ilikuwa na milima, ilikuwa na misukosuko mingi, ilikuwa na mawimbi, jinsi ambavyo tunaishi katika ulimwengu huu ambao umejaa mawimbi. Najua katika dunia hii tunaishi, kila mtu anakutana na mawimbi ya aina yake, kila mtu anakutana na milima ya aina yake. Huenda mlima ule unaouona mbele yako tofauti, uko tofauti na mlima ule ambao ninauona mbele yangu, lakini hizo zote bado ni changamoto. Katika safari ya Wanaisraeli wakitoka Misri kwenda Kanaani, ilikuwa ni safari ya muda mrefu sana. Walitembea miaka 40, maana Kanaani hapakuwa mahali pa kufika kwa karibu. Maana Kanaani si mahali ambapo mtu anaweza kwenda tu kwa haraka haraka afike. Nataka nikwambie mchana wa leo, tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa shida, umejaa majaribu na umejaa matatizo mengi sana. Lakini hayo majaribu na matatizo yote na changamoto zote zile zinaonekana na zile tunapitia katika ulimwengu huu ni mambo ya kupita tu. Tutapita tu kanyage na tutakwenda Kanaani yetu. Kanaani yako lazima utaingia tu, utaingia kwa Kanaani yako. Shetani akiwa anataka, akiwa hataki, Kanaani ni lazima tutaingia. Haijalishi safari, tutakutana na mawimbi, tutakutana na misukosuko mingi, lakini yuko Mungu mwanzilishi wa hiyo safari ambaye alimwambia Musa, siku ya leo umeanza kutoka hapa Misri, utapita katika milima na katika mabonde, utafika pale Herodu, mtaniabudu hapo, Na hata kule katika bahari ya Shamu bado mtavuka tu, msiogope, mkijua ya kwamba safari hii, mwanzilishi wa safari hii ni Mungu. Usiwe na shaka, usiwe na uoga. Mwanzilishi wa safari ya imani ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo alipokuwa akianzisha safari ya wokovu, alifanya mahesabu yote, akajua miaka ile utaishi, akajua miaka ile utastruggle ukisurvive, lakini itafika kipindi ambacho Mungu atakufungulia mlango. Haijalishi utateseka miaka mingapi, umehangaika, umehangaishwa na nini, lakini na habari njema mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kukuvukisha kwa hiyo shida. Hiyo shida unaiona tu mbele yako, hayo matatizo unayaona, najua umehesabu hata yale unayopitia. Kwambia kwamba ni vizuri kuandika yawe kumbukumbu, kwa maana hata wakati Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba leo tutavuka Yordani, alimwambia chagua watu 12 ambao watabeba kila mtu jiwe na kusimamia kabila yake, ya kwamba iwe kumbukumbu na iwe historia, ya kwamba watakapokuwa wanakuja kuuliza watoto wenu na wajukuu wenu, wakuuliza nini tafsiri ya mawe haya, mtakuwa na kumbukumbu ya kuambia kwamba siku moja Mungu alikausha maji na watu wakapita katika mto huu kama nchi kavu. Ni mambo ya kupita tu mama yangu, ni mambo ya kupita dada yangu, ni mambo ya kupita ndugu na baba yangu. Usife moyo, usikate tamaa, usijiwazie mabaya kwa sababu ya kile ambacho unaona mbele yako. Usikate tamaa, usivunjike moyo, hata kama wamesema nini, hata kama wameweka roadblock kubwa kiasi gani, wakitumia matilio gani. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu akomboaye watu wake, yuko Mungu avukishaye watu wake kwa majaribu na matatizo, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Wana wa Israeli wakaongozwa na Yoshua. Baada ya kipindi cha Musa kumalizika, Yoshua akachukua mpira akaanza kucheza mpira. Mpira ukawa na Joshua, Joshua na mpira, anakwenda na mpira, anakwenda na mpira, anakwenda na mpira. Joshua anaenda na mpira, anaenda na mpira, anacheza huo mpira, maana amerushiwa huo mpira na Musa. Musa alikuwa amevuka nao bahari ya Shamu, akawavukisha hao wana wa Israeli wakavuka katika bahari ya Shamu. Na kwa sababu Musa ndiye alimpatia mpira Joshua, naye Joshua akachukua huo mpira, wakati akiendelea kusonga nao, anakwenda nao Kanaani. Maandiko yanasema ya kwamba alifika mahali akakuta kuna mto uitwao Jorodani. Mto Jorodani una historia kubwa sana, una historia ndefu sana. Ukiangalia Naamani, jemedari wa jeshi la Washami, alipona ukoma wake kwa sababu alioga maji ya mto Yordani. Bwana apewe sifa. Unaposoma katika historia, Jordani iko na historia ndefu sana. Wakati Eliya alikuwa ameitwa na Mungu, anataka kupaa mbinguni, Bwana alimwambia ondoka upite hapo Jordani. Alipita hata hapo Jordani, akaenda mbele zaidi. Yaani Jordani ni mto ambao una historia ndefu sana. Kwenda Jeriko ilikuwa lazima uvuke mto Jordani. Ndiposa Eliya akutane na farasi wa moto, anyakuliwe kwenda juu, alivuka hii mto.
Ndiposa waende Kanaani, ilikuwa lazima wavuke mto Jordani. Ndiposa uweze kufikia baraka zako, ufikie kiwango kile ambacho Mungu alipanga kukutumia, ni lazima utapita Jordani. Huwezi kwenda Kanaani bila kuvuka Jordani. Kutoka Misri uende Kanaani, ilikuwa lazima uvuke mto Jordani. Na usipotaka, ukipenda na usipopenda, kuenda Kanaani lazima uvuke Jordani. Upite Jordani. Jordan ni mahali ambapo kuna mto mkubwa sana. Na mto Jordani una sifa zake. Mto Jordani uko na mambo yake. Kwa hivyo haingekuwa rahisi wana wa Israeli kwenda Kanaani bila kuvuka mto Jordani.
Amen.
Huwezi kufikia kule mbele. Huwezi kufikia baraka zako pasipo kuvuka Jordani. Unajua kuna watu wanataka mambo ya shortcut. Wanatafuta shortcut. Apili kwa Mungu hakuna shortcut. Akisema utapita, aliwaahidi ya kwamba watakapotoka Misri ndiposa wafike Kanaani, lazima watapita Jordani. Uogope usiogope, ukimbie usikimbie, Jordani ni lazima upite, lazima uvuke Jordani. Kwenda Kanaani ulikuwa lazima upambane na Jordani. Naye Jordan hawangeweza kuvuka peke yao, lazima Mungu alikuwa amewainulia komanda. Jordan haiwezi kuvukwa na siasa. Jordani haiwezi kuvukwa na vikao, vikundi.
Amen.
Jordani yako inahitaji Muhula wake. Bwana akamwambia Musa, angalia hapo katikati ya mkutano wa Israeli, nimejichagulia komanda Joshua. Komanda ni amiri jeshi anayetumia uwezo na mamlaka aliyokabidhiwa. Tumeona juzi amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya akiteua komanda wa kikosi cha polisi. Anachaguliwa mtu ambaye ataongoza watu, mtu ambaye sauti yake ina uwezo na mamlaka. Anaposimama kuongea, anaongea akiwa na mamlaka aliyokabidhiwa na mfalme. Joshua achukue nafasi ya Musa, awaongoze hao wana wa Israeli wavuke na kwenda katika nchi ya Kanaani. Kukiweko swali lolote, yuko komanda atakayejibu maswali. Likiwako tukio, komanda ndiye atakayetoa ripoti ilikuwaje na ikatendeka aje na kukafanyika nini. My God. Haleluya. Yoshua akachaguliwa kuwa komanda atakayeongoza wana wa Israeli wakienda Kanaani. Komanda ndiye hujua wakati adui wanapotokea atatumia mbinu gani kulingana na mamlaka aliyokabidhiwa. Haleluya. Ambia mwenzako wewe ni komanda. Mwenzako wewe ni komanda. Wewe ni komanda. Wewe ni komando. Lakini ndiposa uwe komando lazima ujue kazi ya komando ni gani. Kula molio, chakula cha msaada. Komando. Komanda ni mtu anaweza kaa na njaa kama hakuna chakula kaya hata kama ni 21 days. Bwana apewe sifa. Komanda ni mtu ambaye anaweza survive bila msaada wa mtu. Komando ni mtu ambaye anaweza ishi, anaweza pita mahali mtu wa kawaida hawezi pita. Mtu mmoja nikimbeba kwa motorbike kutoka hapa Suta na nikaenda naye huduma, tukaenda naye Isinya, kutoka hapa Sultani kwenda Isinya, huduma na moja. Nilipomwendesha kwenda na kurudi, alirudi siku moja akasema, nimejua wewe ni komando. Haleluya. Bwana apewe sifa. Komanda ni mtu ambaye amepitia mafunzo, mafunzo yake yako juu ya watu wengine.
Amen.
Ana mbinu nyingi sana za kukabiliana na kila hali inayotokea ndani ya maisha yake.
Amen.
Komanda anaweza kuchinja mbuzi bila kisu na atoe hiyo ngozi na matumbo amwage atupe huko kando bila kisu. Haleluya. Na awakishe moto bila kibiriti na akule nyama. Komanda si mtu wa mchezo, si mtu wa mwoga mwoga.
Amen.
Ati mtu amekuja kuanzisha kabiashara hapa, umeona amekuja akaweka kama nyoya ya kuku, ni kukutisha tu, hata si uchawi. Kwa biashara yake amekuja akaweka hapo kanyoya kamesimama hapo. Unaanza kumwogopa, hata unaanza kutafuta vile utahama hapo, utoke uende. Wewe si komanda.
Amen. Amen.
Hebu muangalie Daudi kwa Zaburi ile 24. Anasema hivi: nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Amen.
sitaogopa mabaya, kwa maana ninajua aliyenituma na aliyeniita yuko pamoja nami. Kamanda, komando, hao mamlaka na authority amepewa na mfalme, haogopagi cheo cha mtu.
Amen. Amen.
Haogopi ukubwa wa mtu. Yake una kifua kikubwa sana na uko na mishale na mikuki, lakini vile unaniona hivi mdogo, I am a commander.
Amen.
Mimi ni komando wa Bwana. Nimepewa authority, nimemwagiwa mafuta ya ukomanda na Mungu wa Israeli. Wacha hii yako umemwagiliwa na watu, nitakuonyesha leo. Goliathi akashangaa akasema, kamutu hata akamwita umbwa mfu wewe. Akaita Daudi umbwa mfu. Daudi akamwambia, utajua mimi si umbwa mfu.
Amen.
Dakika tu.
Amen.
Yaani komanda ni mtu ambaye kwanza ana ujasiri mwingi, ana ushujaa. Oh, Paulo anasema katika Waebrania, kama wakati ungeniruhusu ningewaambia habari za kina Samueli.
Amen.
Watu ambao walipigania imani, wakashindania imani, wakatembea na imani, wakaamka na imani, wakiwa na ujasiri. Yaani unatembea na imani mpaka hiyo imani inaanza kufanya kazi. Meshach, Shadrach na Abednego, makomando, wanamwambia mfalme, uishi milele.
Amen.
Huu moto utumalize na usitumalize, hatuogopi.
Atabaki kuwa Mungu na ndiye tutakayemtumikia. Haleluya! Kwa nini? Mtume Paulo kwa waraka wa kwanza ya Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema nini? Kama uko na Biblia, hebu sikia vile anasema. Komanda 1:7 Timotheo wa Timotheo
Mlango wa kwanza mstari wa 7.
wa 7.
Nitasoma. Wapende kuwa walimu wa sheria,
Sio. Nenda.
yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Hebu endelea.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu
Hakutupa roho ya uoga,
bali ya nguvu
bali roho mwenye nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Pigia Bwana makofi. Hakutupa roho ya uoga.
Hallelujah.
Bwana, maana tu makomanda wa Bwana. Haleluya. Oh. Daudi anasema katika Zaburi ya 27 mstari wa 5, mradi atanistiri bandani mwake, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Naongea habari ya ujasiri. Haleluya. Hakuna mbingu ya waoga. Baada ya Musa, Bwana akamuinua Joshua aongoze wana wa Israeli waende Kanaani. Haijalishi mbele kuna Jordani, lakini komanda yuko na idea, yuko na solution ya hiyo Jordani. Haleluya! Watu walikuwa wanaangalia, tutatafuta merikebu ya kubeba watu 400,000, tutavuka miaka mingapi? Watu 600,000. Ninaona watu walianza kufanya mahesabu pale ya kibinadamu, wakiulizana, tutatafuta merikebu ya kubeba watu wangapi wangapi ikituvukisha watu 600,000. Hata wangevuka kuvuka peke yake hiyo Jordani na merikebu wangevuka na miaka 40 hivi kuvuka tu peke yake.
Amen.
Lakini Joshua alikuwa na solution, alikuwa na suluhisho, alikuwa na jawabu. Maana Bwana amemchagua kama komando aongoze hao watu. Komanda lazima awe na roho ya hekima na maarifa. Paulo anasema tuwe na moyo wa kiasi na wa upendo.
Yordani ulikuwa ni wakati wa mavuno. Jordani ilikuwa imefurika, hata kingo zake zimepasuka. Hapo wakati Yordani imejaa, imefurika, akili ya mwanadamu haiwezi fanya kazi. Akili ya Mungu ndio inaanzaga kufanya kazi hapo. Jordani ingekuwa imejaa kawaida tu vile inajaa, hata Mungu angeshughulika, angeacha. Lakini alingoja wakati Jordan imefurika, mto umejaa maji yakavunja kingo zake, yanatembea nchi kavu, ndio ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu. Haleluya! Joshua akawaambia wana wa Israeli ya kwamba kwa jambo hili leo hii mtajua ya kwamba huyu Mungu aliyetutoa Misri yuko katikati yetu. Mtajua ya kwamba Bwana yuko katikati yetu. Jesus Christ. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda leo, litakuwa historia. Utasema kwa jambo hili, hakika nimejua ya kwamba Mungu yuko pamoja nami. Utaona kile Mungu atafanya mbele yako, utaona tu hiyo bahari vile ilienda, utaona hiyo Yordani vile itakauka, utaona biashara ya wafuga majini vile itakauka, utaona yule jirani yako itakauka, itakauka ikauke, itakauka ikauke, ili biashara za wateule zipate kufanikiwa, ili biashara za wateule zipate kufanikiwa katika jina la Yesu. Wale wamepata vyeo mbele yako wakitumia nguvu za Illuminati na devil worshiper, waliandikwa nyuma yako na hivi sasa wako mbele yako. Nina